Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amefikishwa hapa mahakamani akitokea katika gereza kuu la Karanga lililopo Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo anaendelea na kesi nyingine ya uhujumu uchumi, ambapo leo hii Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imeshindwa kusikiliza rufaa iliyokatwa na upande wa Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, ikipinga maamuzi ya kesi ya uhujumu uchumi ambayo Lengai Ole Sabaya na wenzake sita waliachiwa huru katika mahakama ya hakimu mkazi iliyopo mkoani Arusha. Kesi hii ni ile ambayo iliwaachia huru Lengai Ole Sabaya ambao walikuwa wanakabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi, ambapo inaelezwa kwamba Lengai Ole Sabaya na wenzake walijipatia kiasi cha fedha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso. Lengai Ole Sabaya amesema kwamba alipokea wito wa kufika hapa katika mahakama hii, lakini hakuwa anafahamu kitu chochote kuhusiana na kesi hii na kuiomba mahakama hii kuweza kumpa wiki 2 ili aweze kwenda kujipanga. Lakini jaji aliyepangwa kusikiliza kesi hii, Salma Magimbi, alimweleza kwamba kesi hii imepangwa maalum, hivyo hawezi kupewa wiki 2, bali kesi hii itaendelea hapo kesho Disemba 13, 2022 kutokana na umaalum wa kesi hii, ambapo awali wakili wa upande wa mashtaka alisimama mahakamani hapa na kusema kwamba nyaraka za rufaa ya kesi hii walipewa mawakili ambao walikuwa wanasimamia kesi ambayo iliwaachia huru Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.